Mkutano wa 26 wa Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa COP26 uliocheleweshwa kwa mwaka mmoja kutokana na janga la COVID-19 umeanza jana kwa vikao mbalimbali ukiwa unafunguliwa rasmi hii leo huko Glasgow, Scotland. Masuala yaliyo juu katika ajenda ni pamoja na kukamilisha kanuni za mkataba wa Paris katika mkakati wa masoko na nchi tajiri kutotimiza ahadi zao za kifedha kwa nchi zinazoendelea ili kuzisaidia kupambana na changamoto za mabadiliko ya hali ya hewa. Mkutano huo unakuja wakati ambapo dunia imekumbwa na majanga mbalimbali ya hali ya hewa ikiwa ni pamoja na mafuriko na mioto ya msituni.
The rapidly changing climate is sounding an alarm to the world to step up adaptation, to address loss and damage, and to act now to keep 1.5 climate.
Mabadiliko ya hali ya hewa yanatoa tahadhari kwa ulimwengu kuharakisha kukabiliana na hali hiyo, kushughulikia hasara na uharibifu na kuchukua hatua za sasa hivi kupunguza hali ya joto hadi nyuzi 1.5 za Celsius, na tunajua kwamba COP26 ndilo tumaini letu la mwisho kufikia nyuzi 1.5 za joto.
We know that this COP26 is our last best hope to keep 1.5 in reach. Now, I know that we have an unprecedented negotiations agenda ahead of us, but I believe this international system can deliver.
Najua tunayo ajenda ya mazungumzo ambayo hayajawahi kutokea mbele yetu, lakini ninaamini kwamba mfumo huu wa kimataifa unaweza kuleta mafanikio.
It must deliver.
Ni lazima itoe.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alionya viongozi wa dunia akisema kushindwa kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa ni kujitakia adhabu ya kifo.
And it's time to say enough.
Ni wakati wa kusema inatosha. Inatosha kuhusu ukatili wa viumbe hai. Inatosha kujiua wenyewe na hewa ya carbon. Inatosha kuitendea asili kama vioo. Inatosha kuchoma, kuchimba visima na kuchimba njia zetu chini zaidi. Tunajichimbia makaburi yetu wenyewe. Sayari yetu inabadilika mbele ya macho yetu, kuanzia vilindi vya bahari hadi vilele vya milima, kutoka kwa barafu inayoyeyuka hadi matukio mabaya ya hali ya hewa yasiyoisha. Kupanda kwa kina cha bahari ni mara mbili ya kiwango ilivyokuwa miaka 30 iliyopita. Bahari zina joto zaidi kuliko hapo awali na kuendelea kupata joto kwa kasi zaidi. Sehemu za msitu wa Amazon sasa hutoa kaboni zaidi kuliko zinavyofyonza. Matangazo ya hivi majuzi ya hatua za hali ya hewa yanaweza kutoa hisia kwamba tuko njiani kubadilisha mambo. Huu ni udanganyifu.
Than they absorb.
John Kerry, mjumbe wa Marekani katika masuala ya mabadiliko ya hali ya hewa, aliwaambia waandishi wa habari kabla ya mkutano huo Jumatatu kwamba malengo ya mkutano huo ni pamoja na kuongeza utashi wa kimataifa kwa kiasi kikubwa kwa nchi kujitolea kwa kile alichokita muongo wa hatua ili kupunguza ongezeko la joto duniani mpaka nyuzi 1.5 zaidi ya viwango vya viwanda.